Kwangu mtoto mdogo tu.
Kuna nini niamka? Labda hata mchele hapo punyenye mwanangu na ubao.
Kivuli, kivuli, kivuli cha roho kinatutesa.
Wewe unanichanganya na huyu binti.
Unanibana bana mno.
Umeanza kujisahau eh?
Wewe muda mwingine unaboa bana. Mbona tunachungana chungana hivyo kama ng'ombe bana? Mambo ya kufuatiliana yalikuwaga zamani.
Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Na hapa mnafanya nini? Oh. We binti, ngoja nikufundishe kidogo.
Please nakuomba usifanye kitu chochote kibaya hapa. Naomba tutazungumzia nyumbani. Please. Please sana nakuomba.
Sawa, nifuate nyumbani.
Baby. Acha baby.
Mimi naogopa. Yule ni nani?
Huyo ni ndugu yangu tu, japokuwa na mambo ya ajabu ajabu kama unavyoona.
Yule ni mchawi. Kona wewe ni mchawi.
Baby.
Mbona mnafahamiana?
Nimekwambia huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo mengine hata usijali.
Mbona na mambo ya kichawi? Basi na wewe ni mchawi, mimi siwezi kuwa na mchawi. Mimi naogopa.
Baby acha hivyo basi.
Paniache.
Baby.
Niache.
Oh, kivuli, siri zetu ni mzigo moyoni, Unaniumiza, usaliti wako unanifuata kila kukicha.
Wewe.
Kivuli cha roho kinanitesa roho, natamani amani ila wapi ipatikane? Oh,
Sasa yule mtu mwenye kivuli tayari nimeshamuua. Hivyo sasa hamna tena atakayesumbua wala kutujambisha.
Safi. Umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu hata mkuu wetu alikuwa anataka sana kile kivuli ili atusaliti.
Basi ni kuwa naye makini huyo mkuu, maana atakuja kutula kama kuku.
Ila kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Kuna kafara ambayo tuliipeleka kule baharini. Ile kafara haijapokelewa. Hivyo ipo mtaani na randaranda. Kwa hiyo sasa inabidi tumtafute yule mtu mapema sana. Maana kwa sasa hana ufahamu. Ila akipata ufahamu atatuangamiza sote. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Basi ni bora kuwa makini na tuweze kumtafuta huyo mtu kabla hajapata ufahamu wake, maana itakuja kuwa shida. Tufanye juu chini tuweze kumwangamiza.
Sawa.
Fresh vipi mwana?
Kama kawa.
Bomba washaniambie.
Sema nini ndugu yangu? Hivi kuna watu wengi wajazana hapo, kuna nini?
Hapa mwanangu unavyoona kuna sister moja anaitwa Irene, dada moja mweupe hivi.
Ndio.
Sister mwanangu amekata kamba mwanangu.
Usiniambie kabisa.
Salau ba mdogo amemkuta amelala sehemu, si unajua.
Sema nini ndugu yangu kama? Labda hata mchele hapo punyenye mwanangu kuna ubao.
Washa washa ajishikilie muda mwingine mwanangu. Huu msiba hata masaa mawili hauna mwanangu, kuja kuulizia msosi anapika nani? Na wewe mwenyewe unajua mwanangu, mshikaji wangu, wewe mwenyewe mtoto wa kiume jishikilie on time moja. Hata una hata masaa mawili nataka ubwabwa mwanangu, ubwabwa uke wapi mwanangu?
Ubao baba, ubao.
Ila mwanangu imekazo zilo kweli mshikaji wangu. Yaani unakuja na kijiko mwanangu, msiba una hata masaa mawili mshikaji wangu.
Kausha baba, usiniaibishe baba.
Sio kausha. Sikiliza, msiba bado mpya. Msiba ndio kwanza hata masaa mawili hauna. Njoo hapa sio mtoto wa kiume, tusikilize tunafanyaje.
Sema nini baba? Kausha zima ngoma baba. Hamna tokoko baba.
Hivi washa uko serious kweli mwanangu wewe?
Hiki kijiji kimejaa wachawi sana.
Wewe na usitutishe.
Sio kutisha, sio kutisha.
Usiongee hivyo wewe.
Yule sio mara ya kwanza wala mara ya pili mimi kumwambia hiki kijiji hakifai.
Usiongee hivyo, kuna watu wengi. Hakuna watu wanazidi kuongea hivyo, sio vizuri.
Nyie kataeni, tutazidi kuishi hapa kijijini.
Hivi mamake yule kaenda?
Hata sijui.
Yaani mtoto anakufa mama hayupo.
Wewe ndio target yangu inayofuata. Hivyo sasa, kabla hujapata ufahamu wako, inabidi nikukili mapema tu ili isije kuwa shida baadaye.
Hivyo wewe chizi.
Sasa nataka tuonyeshane kati mimi na wewe nani mwenye nguvu.
Wewe kwangu mtoto mdogo tu. Wewe ukajifunze tena uchawi kwenu huko. Wewe ni mtoto mdogo tu, na wengine kama nyie takomesheni. Unanikimbia? Nitakuja huko kwa baba yako. Wewe unijui mimi eh?
Ehe, vipi tena mbona mbio mbio?
Dadangu nilichokutana nacho huko. Huu mji huu acha tu.
Na hiyo michanga vipi? Mbona umechafuka hivyo?
Yaani nimekutana na mtu so mtu, yaani mtu ana nywele so nywele, yaani mtu yupo kama kibwengu.
Ila naona majanga. Nisubirie basi pale dakika 2 naenda tu dukani nakuja sasa hivi.
Basi sawa dada, maana mji huu nusu nikamlie ndimu kwenye kishundu.
Leo nina habari njema. Hakuna cha kivuli wala nini, kwani tayari nishamuua.
Kwa nini umefanya hivyo? Na hali ya kuwa unajua kwamba hujaambiwa kufanya hicho kitu.
Ilinibidi nifanye hivyo, maana kuna adui ambaye wetu alikuwa na muhitaji, sikuwa na namna.
Basi sawa. Kingine, naomba uwe makini sana kwenye hii kazi, maana tayari umeshajiingiza kwenye hatari. Aya, kaendelee na majukumu yako.
Haya.
Kivuli, kivuli, Kivuli cha roho kinatutesa, kivuli cha roho kinatutesa, yeah. Kivuli cha roho.